Wakazi wa Mwangaza sasa wanaishi kwa hofu baada ya nyumba nyingine kuteketezwa katika hali ambayo ni ya kutatanisha. Hii ni baada ya nyumba nyingine kuchomeka wiki jana, ila kwa sasa majangili ndio waliotekeleza uhuni huo.
Mimi naitwa Njonji Itabari Kang'ang'i, ambaye mimi ndio mzee mwenye hii boma ilichomeka usiku, na hapa tuko ni Mwangaza B Wabera Ward. Usiku mwendo wa saa 8 na dakika kama 10 ama 5 kuliweza kutokea majangili ama wakora, wakavunja fence yangu pande ya nyuma pale, na wakavunja nyumba pande ya nyuma ambayo ilikuwa ya mbao. Kuvunja nikasikia mara mwisho kama ni kama wameingia ndani, nikichomoka tukakutana naye kwa nyumba, nikajaribu kung'ang'ana nao, wakanishinda nguvu, ambaye walikuwa watatu, walikuwa wamejihami na silaha, mmoja alikuwa na bunduki, wawili walikuwa na marungu. Walituteka nyara pamoja na familia yangu ambayo ilikuwa familia, tulikuwa na watoto watatu ndani ya nyumba na mama. Wakatuteka nyara, wakatutoa nje, tukakalishwa chini hapa nje na tukaambiwa tunyamaze. Tukanyamaza sababu hatukuwa tunajua ni nini hasa wanataka. Kidogo tu tukiwa tumeketi, mmoja alienda pale kwa kona akapiga kiberiti, akarushia nyumba mafuta na ikaanza kuwaka moto ambaye tulikuwa tunaona. Ikaanza kuwaka moto na wakatuambia tunyamaze, tukipiga nduru tutakula risasi. Nyumba ilipoanza kuwaka moto, walipitia mahali waliingilia wakaenda. Kidogo tu sisi tukaanza kupiga nduru na kuita majirani wakuja wasaidie. Watu walikuja lakini wakakuta moto imezidi. Wamejaribu kuokoa vitu ile ilikuwa ndani ya nyumba, sababu moto ilikuwa mingi, hawakuweza kutoa vitu mingi, wakatoa nguo kidogo ya watoto. Hiyo vitu vingine yote ilichomeka na ikaisha. Watu majirani wakajaribu kupigia zima moto, haikupatikana. Tukapiga simu station, maskari waliweza kukuja after nyumba kuisha. Wakakuja wakaingia kwa site, wakaangalia nyumba vile imechomeka, wakatuonja onji kidogo, wakaenda. Na vile watu walipotuteka nyara, juu waliongaongea kidogo na wakatutishia kidogo, wakatuambia hii shamba hatutaishi, lazima tutahama hii shamba. Na walipotaja shamba, nilipoelewa sababu hii ni kama kuna mzozo wa shamba, sababu kuna mzozo ya hii shamba ambaye mpaka saa hii kuna maneno hata iko kwa sheria ya hii shamba. Walipotaja hiyo maneno ya shamba, nilielewa hii maneno ni mzozo ya shamba, na sisi tukanyamaza mpaka nyumba ikachomeka.
Tukio hilo likithibitishwa na Saberia wa eneo hilo.
Majina, mimi naitwa Ben Karethi. Mimi ndio chini ya area manager katika hii area ya Mwangaza. Na sasa hivi hapa tuko Mwangaza B, ambaye usiku wa manane kulitokea mkasa wa moto ambaye nyumba ya huyu mzee iliweza kuchomeka, na ilichomeka wakati watu walikuwa wamelala, na watu ambao hawajulikani ambao walionekana wakikuja hapa na wakamchomea nyumba baada ya kumteka nyara. Baada ya kumchomea nyumba walienda zao. So mimi kama upande wa serikali nimesimama nikikashifu hii maneno ya kuchomea watu wengine nyumba ama kuchukua sheria mkononi. Kama uko na issue na mtu na serikali iko, unastahili kuingia kwa serikali ama kuenda pale kotini ukastaki issue yako, kuliko kuweka hasara kama hii ambayo imewekwa usiku huu wa kuamkia leo, ambao huyu ndugu ama huyu mzee tumekaa naye hapa ama nimemuona kwa muda wa miaka 20 akiwa anaishi hapa Mwangaza B, na hii nyumba alikuwa ameijenga na alikuwa anaishi ndani, ilikuwa na vitu kadhaa, lakini for now hakuna kitu ambacho kimeweza kuokolewa. Kila kitu ilichomekea kwa nyumba, vyeti vya watoto, vitabu vya shule, nguo zao na kila kitu yao yote, kile ambacho kilikuwa kwa nyumba yote iliweza kuchomeka.
Sasa wanaitaka serikali kuchukua hatua na kuhakikishia usalama wao.
Ambia watu ambao wako na nia kama hii ambaye ya kuchukua sheria mkononi, tafadhalini na waomba Kama mko na issue na mtu ama mko na kesi na mtu, usichukue sheria mkononi. Serikali iko ya kusaidia mwananchi, na ukienda pale utaweza kusaidika kuliko kuweka hasara kama hii, kwa sababu hao wangepatikana usiku, kulingana na vile mimi najua, wangekuwa maiti saa hizi, kwa sababu watu walikuwa na hasira. Na ningeomba tu wananchi ambao wanaishi hapa Mwangaza tuwe na amani. Hata mkiona mtu ambaye ameleta shinda ama ameleta msoso wowote ule, tafadhalini mjichukue sheria mikononi mwenu, wacha sheria ifuate mkondo wao.
Kwamba serikali ya county na ya national niingilie kati. Kitu ya kwanza kwanza nipate usaidizi. Niko na familia, niko na watoto wako shule. Sisi hatuna mbele wala nyuma, chakula, nguo yote imeisha. Tuweze kusaidiwa at least maisha iendelee kama vile ilikuwa. Ya pili, ningeomba serikali pia ingilie kati kupitia hii mizozo ya shamba. Manake wakati shamba iko na mzozo, kuna sheria ile inatatua maneno ya shamba, inajua ni nani mwenye shamba na ni nani mwenye ana shamba. Lakini si mtu achukue sheria mikononi, maneno iko kisheria, iko kotini, na bado anachukua sheria kwa mikono yake, anatuma majangili, wanakuja wanachoma nyumba. Na hapa ni mahali nimeishi zaidi ya miaka 20.
Naitwa Lucy Kanan Muthe, na sisi tuko na wasiwasi sana, wamama, wazee, vijana yetu tujui kutaendelea aje kutoka hapo, kwa sababu hii ardhi yetu ya Mwangaza mpaka pa leo sisi tunalala nje, mpaka pa leo tunaogopa hata hii vijana wakitembea wapigwe na risasi. Tunaomba kama tutasikizwa wamama ama tutasikizwa wazee ama vijana yetu. Kwa saa hii hakuna hata mtoto ameenda shule kwa vile kitendo imetendeka usiku saa 8 ya usiku. Hata watoto wajaenda shule leo, tunaogopa watoto, na hata hii moto ya usiku hakuna mtu amekuja hata kudara, kwa sababu tunaogopa hata marisasi ikuwe. Wale wanasoma wako na marisasi yao ya kutuongojea. Kwa hivyo tujui gavana yetu anafanya kazi gani, hatujui MCA anafanya kazi gani, hatujui serikali ya Isiolo inafanya kazi gani kwetu, kwa sababu Mwangaza hata mkisikia mtu amekufa hakuna mtu anasaidia. Kifo yetu labda msikie chang'aa iko Mwangaza ndio mtakimbia. Ndio mtakimbia na ndio tutapata serikali inakimbia kwa sababu wamesikia chang'aa iko Mwangaza.
Kabisa kwa majina naitwa Richmond Mutiri, chama ni wa vijana Mwangaza. Sisi tumeshtuka usiku kwa sababu ya kupata mkasa wa moto kwa jirani tena. Tujamaliza wiki moja tu tumetoka pale jana usiku kucha kulikuwa ni hapa. So na hii nyumba imechomwa na ni petroli imetumika kuchoma. Sisi kama wananchi ama wakaaji wa Mwangaza tunauliza ni assurity gani tuko nayo tutaishi hapa Mwangaza na hatujui ni nani next atakuja kuchomewa nyumba. Kwa sababu kama unachomewa nyumba saa 8 usiku, si ni Mungu hata amesaidia, hakuna mtu amechomekea ndani. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti ya Isiolo, asoa governor na bwana county commissioner washughulikie insecurity mahali hapa Mwangaza.